Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali ngazi ya kata na vijiji zimeshauri kuunda kamati za usimamizi wa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mpango wa matumizi bora ya ardhi, huku mpango huo ukitajwa kuwa njia mojawapo ya kuepusha migogoro na mwingiliano kati ya wakulima na wafugaji hapa nchini. Kamati hizo zinaeleza kuwa na kazi ya kusimamia maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho yasivamiwe kwa shughuli nyingine tofauti na malengo. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa matumizi bora ya ardhi na elimu kijiji cha Biro wilayani Malinyi mkoani Morogoro, mratibu wa mafunzo hayo Wakili Emmanuel Saringi amesema mwingiliano wa wafugaji na wakulima unaweza kuepukika endapo serikali za vijiji zitaunda kamati ya kusimamia mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Linakuja kwamba sisi kama serikali za vijiji tunalo jukumu la kulinda na kusimamia mpango wa matumizi bora ya ardhi tuliokuwa tumejiwekea sisi wenyewe. Lazima tuone kwamba mpango tuliojiwekea si holela, lakini pia una manufaa kwetu. Lakini shamba likiwa limepimwa tayari umeongezea ulinzi wa ardhi. Kwa hiyo faida nyingine ya mpango wa matumizi bora ya ardhi ni kuwezesha ulinzi na usalama wa ardhi kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo wananchi wanapata usalama kwenye ardhi wanazolima, wanazozitumia kwa ajili ya manufaa yao wenyewe.
Mmoja wa wafugaji katika mafunzo hayo kutoka kijiji cha Biro amesema kuwa wafugaji wenyewe wamekuwa wakivunja taratibu zilizowekwa na serikali za vijiji katika mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Sisi wenyeji upofu kwanza, kabla ya kiongozi upofu sasa huko kwetu kwa wafugaji. Tusisemee kwa serikali tu, bora tuseme mfwa wote mikula. Tuliambiwa huku kote tuliopaini muhame ibakie malishio ya ng'ombe. Sehemu nyingine ilikuwa mashamba, chakula ziko hapa. Hizi nyasi za ng'ombe, leteni ng'ombe kile hapa, na kweli tunatupia kinakula. Walioondoka wale wakurugenzi wakatuacha sisi huku. Ehe, baba zenu wamienda, nyinyi mlikifanya ubaini wa kwenda kutoa hela huko kusudi tunyang'anywe maeneo, mtakoma. Mtakoma nyinyi, mlale machochoroni, tutawaua. Mimi naliwahi hata wiki nalimaliza na jifisha kwa kulala sieleweki.
Kwa upande wake, kaimu afisa mtendaji kata ya Biro wilaya ya Malinyi Elizabeth Piusi amesema maeneo yaliyotengwa katika mpango wa matumizi bora ya ardhi yamekuwa yakivuruga serikali kutokana na kuwa na mwingiliano unaozaa uhasama baina ya wakulima na wafugaji.
Kijiji cha Ngombo kimetenga hekta 7,000, lakini mifugo iliyokuwepo pale ni zaidi ya mifugo 7,000, kwa maana ya kwamba mifugo iliyopo saizi ni mifugo 14,000. Ofisi yangu kupokea kesi nyingi sana za mifugo, ambapo unakuta ndani ya wiki moja unapokea zaidi ya kesi 10 za mkulima na mfugaji. Mfugaji na mkulima wanapokutana shamba, mkulima anapoonekana eneo lake la shamba au mazao yake yameharibiwa, anapokuja kumhoji mfugaji, mfugaji anahamaki na kuanza kumpiga. Kwa hiyo unakuta mkulima anakuja kwangu akiwa amevunjika mkono, akiwa amevunjika kidole, akiwa ameumizwa kichwani. Kwa hiyo zipo kesi nyingi. Upande wa mifugo inayokuja kuripotiwa ni ile mifugo ambayo imekamatwa, lakini sio kesi ya kwamba mfugo umekufa au la.
Subscribe MCL Digital.